Tumpigie makofi mazuri anapokuja kuendelea katika jina la Yesu.
Amen. This is a wonderful morning
Hii ni asubuhi ya ajabu
that we have woken up early
ambapo tumeamka mapema
so that we can make a cry of an early riser.
ili tufanye kilio cha wanaoamka mapema.
And it is my belief
Na ni imani yangu na kuamini kwangu
that we are all set
ya kwamba tuko tayari
to stand and fight,
kusimama na kupigana, kusimama na kuamlisha,
to stand and declare, to stand and take dominion.
kusimama na kuchukua mamlaka.
The Bible says in the book of Job,
Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu,
have I not commanded my morning?
sijaamlisha asubuhi yangu,
Because things begin happening when we command.
kwa sababu mambo huanza kufanyika tunapoamlisha.
This morning, we are not just here because it is a tradition,
Asubuhi ya leo hatujakuja hapa kwa sababu ni lazima,
but we have come here so that we can take dominion.
lakini tumekuja hapa ili tukaweze kuchukua nafasi.
We are here so that we can open and close.
Tuko hapa ili tufungue na tufunge.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You have to understand a reason into why you became an early riser.
Unafaa uelewe kwa nini ulifanyika mtu wa kuamka mapema.
It is very sad
Ni huzuni sana
to wake up very early, to sacrifice your sleep,
kuamka mapema, utoe uache usingizi wako,
and then you go home empty-handed.
alafu uende nyumbani mikono mitupu.
You have to take it up
Lazima uichukue
and carry it home.
na uibebe uipeleke nyumbani, ukiweka katika maisha yako, ukielekeza na hatima yako.
Fix it in your life. Align it with your destiny. That is what an early riser is all about.
Hiyo ndiyo wanaoamka mapema, kusimama katika mwanya mapengo katika jina la Yesu Kristo.
Standing in the gap in the name of Jesus Christ. And now as we dip ourselves deeper in prayer
Tunapojizamisha ndani katika maombi asubuhi ya leo, nataka tusimame na tutangaze
this morning, I want us to stand and declare that we shall rise again.
ya kwamba tutainuka tena,
That we shall rise again.
tutainuka tena,
We shall go back to the places
tutarudi katika mahali
where happiness was our portion.
furaha ilikuwa sehemu yetu.
We shall go back where good health was our portion.
Tutarudi mahali ambapo afya njema ilikuwa nafasi yetu, na tutarudi
That we shall go back when we looked like crowns of glory,
kama vile tulikuwa tunakaa kama
taji za utukufu, in our families, in our careers, in whatever that we do, that God will reinstate us to be the crowns of glory.
taji la utukufu. Asante. Katika familia zetu, katika hali zetu, kwa chochote ambacho tunafanya, ya kwamba Mungu atatutembelea, tuwe taji za utukufu.
And it is my prayer today that you shall repossess
Na ni ombi langu leo ya kwamba utapokea tena
whatever that was lost from your life.
chochote kilitolewa maishani mwako,
Anything that gone far from you,
chochote kilichoenda mbali nawe,
and maybe it was caused or it was a consequence.
na labda ilikuwa ni matokeo.
This morning is a morning of reclaiming.
Asubuhi ya leo ni asubuhi ya kupokea tena.
Any friend who went away from you
Kila rafiki aliyetoenda mbali nawe
and they were a source of inspiration in your life,
na walikuwa msingi wa kuwekwa nguvu maishani mwako, walikuwa nafasi ya nguvu maishani mwako,
they were a source of strength in your life. It is our time to reclaim them.
ni wakati wa kuwarejesha.
So this morning, before we engage in anything else,
Asubuhi ya leo, kabla ya tujiingishe kwa lolote lingine lile, nataka ufungue kinywa chako
I want you to open your mouth and start claiming back what rightfully belonged to you.
na uanze kurejesha kile kilikuwa chako.
If it is your good health, claim it back.
Kama ni afya njema, irejeshe ama uitishe.
If you had wealth and by any way it went away, it Is your time to claim that position of wealth.
Kama ulikuwa tajiri na katika njia zile ikakuondokea, Ni wakati wako wa kurejesha nafasi ya utajiri katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I want you to go before the Lord and tell him, Father, I claim back my happy days.
Nataka uende mbele za Mungu na umwambie Baba, narejesha siku zangu za furaha,
The days that I was happy.
siku zile nilikuwa ni mafuraha,
The days where joy was my portion.
siku zile furaha ilikuwa nafasi yangu,
Where I could find pleasure in my days.
wakati ningepata nafasi ya siku zangu.
Remember that your mouth is a source of power.
Kumbuka, kinywa chako ni sehemu ya nguvu.
Whatever you claim back, it shall come.
Chochote utaitisha kitakuja.
Take power.
Chukua nguvu, chukua nafasi.
Take dominion. Morning is the gateway to greatness.
Asubuhi ni lango kwa kuelekea katika ukuu.
Every morning is a present.
Kila asubuhi ako hapa.
I invite the presence of God in whatever that you are calling back.
Itisha uwepo wa Mungu kwa chochote ambacho unaitisha
And whatever that you speak with your mouth.
na chochote unachonena na kinywa chako,
And faith is applied on it.
na kama imani imewekezwa juu
In the spiritual realm, there shall be a supernatural activation.
katika mbingu za kiroho, itafanyika kazi katika dunia ya kiroho.
May things activate in your favor.
Mambo yafanyike kwa kibali chako.
May God align his will in your favor.
Mungu awekeze matamanio yake kwa mapenzi, kwa kibali chako.
Claim back things that belong to your family.
Rejesha vitu ambavyo ni za familia yenu.
Your family was once a doing well family.
Familia yenu ilikuwa inafanya wema hapo kitambo, lakini katika njia vitu zikakuja za kutetemesha, shida zikakuja
But along the way, some shake-up came. Storms came. And they shook that family.
na wakatingiza hiyo familia.
It is your time to claim back that calmness.
Ni wakati wako wa kuitisha urejezo ama utulivu.
Utulivu. That calmness that was in your family.
Huo utulivu uliokuwa katika familia yenu,
The time your business was thriving,
wakati biashara yako ilikuwa inaendelea vizuri,
you could make profits from the morning and to the evening.
ungefanya faida kuanzia asubuhi mpaka jioni.
It is your time to reclaim that time.
Ni wakati wa kurejesha wakati huo.
Remember that we serve God who changes seasons, who can also exchange seasons.
Kumbuka ya kwamba tunatumikia Mungu ambaye anabadilisha majira, ambaye anaweza badilisha majira.
May that God locate your life.
Huyo Mungu apatane na maisha yako.
May God locate your life.
Mungu apate maisha yako, akubebe
May he carry you into a season of excellence, into a season of abundance, into a season of good health.
katika majira ya ukuu, katika majira ya utele, katika majira ya afya njema.
Remember, it is by faith that a mountain shall fall, that the hole shall be filled up,
Kumbuka ni kupitia imani ya kwamba milima itaanguka, ya kwamba mashimo yatajazwa,
that the ocean will be parted away in your favor.
ya kwamba ziwa zitatawanyishwa kwa kibali chako.
Claim that moment.
Omba hiyo wakati.
We serve a God who is respected by nature.
Tunatumikia Mungu ambaye anaheshimiwa na hali.
The oceans cannot cross his boundaries
Ziwa haiziwezi zikafunga mipaka yake,
by the authorization of God.
na kupitia kuamrishwa na Mungu.
It is only God who can authorize a mountain to move.
Ni Mungu tu ambaye anaweza amrisha milima isonge.
But remember, he uses your faith.
Lakini kumbuka, anatumia imani yako.
Declare and decree that every sin that shook your days
Amrisha na utangaze kila dhambi ambayo ilitelemusha siku zako
and God stayed away from you, confess it, repent, repent it, so that God can align his will into your destiny.
na Mungu akakuondokea. Kikili ya matamka, tubu, tubu, ili Mungu aweke mapenzi yako na hatima yako katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Open up your mouth and pray.
Fungua kinywa chako na uombe.
Command that every evil spirit
Amrisha ya kwamba kila roho mbaya
associated with bad luck in your life
inayokujania na
shall be powerless in the name of Jesus.
hazitakuwa na nguvu katika jina la Yesu.
Every day when the sun rises,
Kila siku wakati jua linawaka,
bad luck locates you. Because
mikosi inakupata.
every time you move away to go and make a bread, bad luck comes.
Kila wakati unatembea na kwenda kutafuta mkate,
Because
mikosi inakupata.
Your time to take dominion
Ni wakati wako wa kuchukua nafasi
over every trend of your legs.
juu ya kila kutembea kwa miguu yako.
That in every place that you step,
Kila mahali utakapokanyanga,
favor shall locate you.
kibali kitakupata.
The anointing of abundance shall fill your heart.
Upako wa utele utajaa, itakujaza.
Every ancestral sin,
Kila dhambi za kitambo tunaivunja sasa, tunaivunja sasa.
we break it now. We break it now. Every spell that is following you,
Kila neno ama tamko lolote linalokutafuta kufuata, tunaikataa katika jina la Yesu.
we cancel it in the name of Jesus. It is your time to pray.
Ni wakati wako wa kuomba.
Remember, when men are asleep,
Kumbuka wakati wanadamu wamelala,
the altars begin speaking.
madhabahu inaanza kuongea.
When a man is silent,
Wakati mwanadamu amenyamaza,
where destinies are negotiated,
mahali hatima zinaongelelewa, sauti yako imenyamaza.
your voice is silenced. But when you are on your knees,
Lakini wakati uko katika magoti,
everything trembles in your favor.
kila kitu kinatetemeshwa kwa kibali chako.
May poverty tremble in your favor.
Umaskini utetemeshwa kwa kibali chako.
May bad luck tremble in your favor.
Wacha mambo mabaya tetemeshwa kwa kibali chako.
May sudden sicknesses
Wacha magonjwa ya ghafla
tremble in your favor.
itetemeshwe kwa kibali chako.
Every conveniences of evil
Kila matamanio yote ya kishetani
tremble in your favor.
itetemeshwe kwa kibali chako.
There is no room for sudden death.
Hakuna room ya kifo cha mapema ama cha ghafla katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, every evil dedication
Kila kuwekwa wakfu kwa kishetani juu ya maisha yako imekataliwa.
in your life is cancelled. When you pray and apply faith,
Wakati unaomba na kuweka imani,
there shall not be evil dedication in your life.
hakutakuwa na kutawazwa kokote kwa kishetani.
Any evil baptism
Kila ubatizo wote wa kishetani
that happened in your life,
inayofanyika katika maishani mwako
cut it power today
ikose nguvu sasa katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Every evil eye representing witchcraft
Kila jicho la uovu inayosimamia uchawi juu ya maisha yako ikose nguvu sasa, ikose nguvu sasa, ikose nguvu sasa.
in your life, become powerless now. Become powerless now. Become powerless now. Every man, every woman representing evil in your life,
Kila mtu, kila mwanamke anayesimamia uovu maishani mwako,
lose that friendship now.
uondolewe kwa huo urafiki, iondolewe kwa huo urafiki, ukose huo urafiki sasa kupitia nguvu na neema iliyo ndani ya damu ya Yesu Kristo.
Lose that friendship now. Lose that friendship now. By the power and the grace in the blood of Jesus Christ, we cancel, we cancel every negative word in your life.
Tunakataa, tunakataa kila neno lote kinyume juu ya maisha yako.
We silence every negative mouth from your life.
Tunanyamazisha kila mdomo ulio kinyume juu ya maisha yako.
We renounce and break every curse in your family line
Tunakataa na tunavunja kila laana iliyo katika maisha ya familia yenu ama wanaokufuata katika jina la Yesu.
or your descendants. In the name of Jesus, pray.
Omba.
There is power in prayer.
Kuna nguvu katika uombezi.
Pray.
Omba,
Pray
omba
that every evil
ya kwamba kila uovu
plantation in your life
iliyopandwa maishani mwako
shall be uprooted tonight.
itang'olewa leo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Everything that does not represent God in your life,
Chochote ambacho hakiwakilishi Mungu maishani mwako
may it submit under your feet.
inyenyekea chini ya miguu yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Anything that does not represent Jesus Christ
Chochote ambacho hakisimamii Mungu Yesu Kristo juu ya maisha yako iwe chini ya miguu yako sasa, uikanyange juu katika jina la Yesu.
in your life, under your feet now. Trample over it. In the name of Jesus. Every serpent, every serpent
Kila nyoka
representing poverty in your life,
inayowakilisha umaskini maishani mwako ife milele, ife milele, Ife milele katika jina la Yesu.
die forever. Die forever. Die Forever. In the name of Jesus. May God of provision arise.
Mungu wa urejesho asimame.
May God of provision arise.
Mungu wa urejesho asimame.
That God who sent eagles for Elijah,
Huyo Mungu aliyetumia Elijah tai asimame sasa, inuke sasa, akutumie tai
may he arise now. May he send your eagles that carries your food, that carries your meal for you to live and go far.
inayobeba chakula zako, inayobeba chakula chako, ili wewe uishi na uende mbali katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, declare and decree that you are being loosed, that you are being loosened from every evil trappings, from every evil trappings, in the mighty name of Jesus, by the power of the Holy Ghost, you are taking dominion over pain, over poverty, over bad luck, over sudden misfortunes.
Amrisha na utangaze ya kwamba unafunguliwa, unafunguliwa kutokana na mipaka yote ya kishetani, kutokana na viwango vyote vya kishetani katika jina la Yesu, kupitia nguvu za Roho Mtakatifu unachukua mamlaka juu ya uchungu, juu ya umaskini, juu ya mkosi, juu ya mambo ya kighafla katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, authorize your day.
Amrisha tena, aiamrishe,
Command it. Command your day.
amrisha siku yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Every satanic agent,
Kila agent wowote wa kishetani
get out of my life now.
aondoke maishani mwangu sasa
In the name of Jesus, I declare and decree
katika jina la Yesu. Ninatangaza na ninaamrisha kuanzia sasa jina langu
that from now, my name shall humiliate evil kingdoms.
litakosesha nguvu ufalme wa giza.
Anytime I open my mouth
Kila wakati nafungua kinywa changu
to call upon heavens, to call upon the heavens, my voice shall be familiar
kuliitia mbingu, kuitisha mbingu, sauti yangu itajulikana huko mbinguni katika jina la Yesu.
in heaven. In the name of Jesus, I declare and decree that I am a masterpiece, born in excellence, that witchcraft cannot withhold.
Ninatangaza na ninaamrisha ya kwamba mimi ni sauti iliyozaliwa katika ukuu, ya kwamba wachawi hawatawezana nayo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, that an altar of shame cannot withhold.
Madhabahu ya aibu haiwezi kastahimili katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I anoint myself for excellence.
Najitakaza na najipaka mafuta kwa ukuu katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Thank you, Jesus.
Asante Yesu,
Thank you, Holy Spirit of God.
asante Roho Mtakatifu wa Mungu.
We thank you, Son of God,
Tunakushukuru mwana wa Mungu,
because we know that whenever we pray,
kwa sababu tunajua kila wakati tunapoomba
you hear us, Jesus.
unatusikia Yesu.
This morning,
Asubuhi ya leo
the Bible says in the book of Deuteronomy chapter 28 verse 13.
Biblia inasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:13.
Deuteronomy chapter 28 verse 13.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 13.
And the Lord shall make you a head and not a tail,
Na Mungu atakufanya uwe kichwa wala sio mkia,
and you shall be above only,
na utakuwa juu peke yake
and you shall not be beneath.
na hautakuwa chini.
If you hearken unto the commandments of your God,
Kama utayasikia na utii amri za Mungu nilichowaamrisha siku ya leo,
which I command you on this day, to observe them and do them,
uyatazame na uyatende.
and put aside the clothes. No.
28:13.
Deuteronomy chapter 28 verse 13.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 13.
Amen.
Amina.
You know, life, spiritual life is warfare.
Unajua maisha ya kiroho ni vita.
And remember,
Nakumbuka,
you cannot fight
hawezi ukapigana
what is not afraid of you.
kile ambacho hakikuogopi.
And the only way that our circumstances can be afraid of us,
Na Na njia pekee ya kwamba hali zitatuogopa,
that the evil world will be shaken by our presence,
dunia ya uovu itatingishwa kwa uwepo wetu,
it is to allow the commandments of God
ni kuamrisha amri za Mungu
to be at work in us and for us.
zifanye kazi ndani yetu na kwa sababu yetu.
The Bible says, the Lord will make you the head and not the tail.
Biblia inasema Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia.
If you pay attention to the commandments of the Lord,
nawe utakuwa juu tu wala Mungu wako,
your God, that I will give you this day,
ya kwamba nitakupa siku hii,
that I will give you this day, And this is my prayer, that God will give you this day, not only this day, even when tomorrow comes, it shall be your day.
na kwamba nitakupa siku hii. Na hii ndiyo ombi langu, ya kwamba Mungu amekupa siku hii, sio siku hii peke yake, hata kesho itakapokuja itakuwa ni siku yako. Amen.
When God gives that day for you,
Kama Mungu, wakati Mungu atapatiana hiyo siku juu yako,
if God will one day decide this day belongs to this woman,
kama Mungu siku moja atasema hii siku ni ya huyu mwanamke,
because God cannot take what he has already given.
Mungu hawezi chukua kile ambacho tayari amepeana.
And the Bible says that I shall give you that day.
Biblia inasema nami nitakupa hiyo siku.
It is my prayer tonight that God will give you a day, a day that has no sickness in it, a day that has no shame in it,
Ni ombi langu siku ya leo ya kwamba Mungu atakupa siku ambayo haina magonjwa, siku ambayo haina aibu,
a day that will have the dew of heaven,
siku ambayo itakuwa na umeme wa mbinguni,
a day that will bring destiny helpers.
siku ambayo italeta yule atakayekusaidia kufika katika, ya kwamba nitakupa hii siku.
That I shall give you this day. Can you open your mouth and declare that God is giving you this day?
Fungua kinywa chako na utangaze ya kwamba Mungu anakupa siku hii.
Open your mouth and tell God, give me this day.
Fungua kinywa chako na uambie Mungu, nipe siku hii.
Father, give me a day, a day that I shall wake up to travel abroad,
Baba, nipe siku, siku ambayo nitaamka kuenda nchi za nje, siku
a day that I shall reunite with my greatness.
ya kwamba nitaunganika na ukuu wangu.
Father, give me a day where shame shall be away.
Baba, nipe siku ambayo aibu itakuwa mbali.
Father, give me a day when my children shall graduate.
Nipe siku wakati watoto wangu watapokea shahada.
Give me a day where my husband shall be employed.
Nipe siku ya kwamba mume wangu ataajiriwa.
Give me a day where my wife shall be employed.
Nipe siku wakati bibi yangu ataajiriwa,
Where my education shall be meaningful.
wakati masomo yangu itakuwa ya maana.
Open your mouth.
Fungua kinywa chako, nyakua siku, nyakua siku.
Just grab a day. Grab a day. There is that day.
Kuna hiyo siku, kuna hiyo siku, ipo siku, ipo siku wakati Mungu atakuheshimisha katika meza,
Ipo siku. Ipo siku. There is a day where God shall honor you on a table where destinies are negotiated,
wakati hatima zinaongelelewa,
where future is shared.
wakati maisha inaongelelewa.
Open your mouth.
Fungua kinywa chako, omba na uamrishe ya kwamba Mungu anakupa siku.
Pray and declare that God is giving you a day. May God bring that day where your family shall be in unity,
Mungu alete hiyo siku wakati familia yako itakuwa na umoja, wakati wazazi wako watakuwa katika umoja,
where your parents shall be in unity, where your siblings shall be in unity.
wakati watoto wako watakuwa katika umoja.
Pray that God shall bring that day.
Omba ya kwamba Mungu alete hiyo siku,
Muthenya ũrĩa Ngai agagũcenjeria mũtũrĩre,
siku ile Mungu atabadilisha maisha,
mũthenya ũrĩa maũndũ matakahana ũrĩa mahanaga.
wakati siku mambo hayatakuwa vile yalivyo.
Open your mouth and declare that that day is coming.
Fungua kinywa chako na utangaze ya kwamba hiyo siku inakuja.
Declare faith.
Tamka imani,
Declare and decree that the day is coming.
amrisha na utangaze ya kwamba hiyo siku inakuja, ya kwamba kibali
That favor shall wake up on your face.
itaamuka ikikuangalia, wakati neema itaamuka katika uso wako.
Where grace shall wake up on your face. A day is coming when everything will submit
Ipo siku inakuja wakati kila kitu kitanyenyekea kwa kibali chako, wakati utaamrisha mambo iwe katika njia sawa, na itakuwa hivyo.
in your favor. When you shall command things to be in order, and it shall happen. I can feel it in the spiritual realm that a day is coming.
Naweza hisi katika mbingu za kiroho ya kwamba hiyo siku inakuja.
A day is coming.
Siku hiyo inakuja.
The Bible has said it clearly
Biblia imesema wazi
that God will give us a day.
ya kwamba Mungu atatupa siku.
How I wish that a day is coming
Vile ninavyotamani ya kwamba hiyo siku inakuja
when they shall put you in the lion den,
watakapoweka katika shimo la simba,
and the lion shall have no appetite for you.
nazo simba hazitakuwa na hamu yako.
A day is coming when nothing will swallow you.
Siku hiyo inakuja ya kwamba hakuna kitakachokumeza.
A day is coming when hands will never break you.
Siku hiyo inakuja ya kwamba mikono haitakuvunja.
In the name of Jesus, open your mouth and say, I refuse, I refuse to allow my angel of blessing
Katika jina la Yesu, fungua kinywa chako na useme, nimekataa, nimekataa kubalisha malaika wa baraka zangu aondoke maishani mwangu.
to depart from my life. I refuse that in this day my angel shall not depart.
Nimekataa ya kwamba hii siku malaika wangu hataondoka.
My angel of blessings, my angel of elevation, I plead with you, live in my day.
Malaika wa baraka zangu, malaika wa kuinuliwa kwangu, ninakuomba na kusihi, ishi katika siku zangu, usiniondoke.
Don't depart from me. My angel of salvation, I plead with you, don't depart from my day.
Malaika wa wokovu wangu, ninakusihi, usiondoke kwa siku yangu.
My angel of favor, you will not go until you bless me.
Malaika wa kibali, hautaenda mpaka unibariki.
You may hit my leg,
Unaweza gonga mguu wangu, lakini sitakuachilia.
but I will not release you. My angel of greatness, I am not allowing you to go until my name is changed.
Malaika wa ukuu, sikukubalishi kuenda mpaka jina langu libadilike, mpaka jina langu libadilike.
Until my name is changed. I don't know how long it shall take, but I am sure before the break of the dawn, my eyes shall see the goodness of the Lord.
Sijui vile muda utakaochukua, lakini nina uhakika kabla ya asubuhi ifike, macho yangu itaona wema wa Mungu.
Before the break of the dawn,
Kabla asubuhi ifike,
my eyes shall see the greatness of God.
macho yangu yataona ukuu wa Mungu.
Call upon the name of God,
Liitie jina la Yesu,
the powerful name of Jesus Christ.
jina lenye nguvu la Yesu Kristo.
I paralyze all aggression
Ninavunja vunja kila hamu zote
addressed to my star,
iliyonenewa juu ya nyota yangu,
my star in business,
nyota yangu katika biashara,
my star in ministry,
nyota yangu katika huduma,
my star in relationships.
nyota yangu katika uhusiano.
No evil shall rise against it.
Hakuna uovu itakayoinuka kinyume chake.
In the name of Jesus, every sin that covers the appearance of my star,
Katika jina la Yesu, kila dhambi inayolinda kutoonekana kwa nyota yangu, kufa ndani yangu sasa, kufa ndani yangu sasa, kufa ndani yangu sasa, kufa ndani yangu sasa.
die in me now. Die in me now. Die in me now. Die in me now. Every stumbling block that blocks my appearance
Kila pingamizi lolote linalopinga nisionekane
in the world of my blessings,
katika dunia ya baraka zangu, iondolewe sasa katika jina la Yesu.
get removed as per now. In the name of Jesus, I release myself to friendly helpers, to spiritual hands of grace.
Na ninajiachilia katika marafiki wa usaidizi, katika mikono ya rehema ya neema, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I denounce every evil agreement
Ninatamka kila kubaliano lote la uovu kinyume cha jina langu.
against my name. I disconnect myself from every evil agreement.
Ninajitenganisha kutokana na uovu, makubaliano yote ya uovu.
Any place where my name is recorded for shame, for death, for accident, get arrest now.
Kila mahali jina langu limeandikwa kwa aibu, kwa kifo, kwa ajali, liondolewe sasa, liondolewe sasa, liondolewe sasa katika jina la Yesu Kristo.
Get arrest now. Get arrest now. I declare and decree
Ninatangaza na ninaamrisha
That I am born of God.
Kwamba nimezaliwa na Mungu,
And whatever that is born of God shall overcome the world.
na chochote kilichozaliwa na Mungu kitaushinda ulimwengu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I don't want to know
Sitaki kujua
your circumstances tonight.
hali zako leo.
What I am interested to know
Kile ninachotamani kujua
is your relationship with your helper.
ni uhusiano wako na msaidizi wako.
It is your relationship with your helper.
Ni uhusiano wako na msaidizi.
It is your relationship with your maker.
Ni uhusiano wako na aliyekuumba.
It is your relationship with where you are praying to.
Ni uhusiano wako na pale ambapo unaomba.
Is your sound a familiar voice in heaven?
Sauti yako inajulikana mbinguni.
It might be painful this morning.
Inaweza kuwa ya kuhuzunisha sana.
You might be sitting on a hot chair.
Unaweza kuwa umekalia kiti moto.
The circumstances are painful.
Hali ni chungu.
But there is God in heaven.
Lakini kuna Mungu mbinguni.
They may have broken your spirit
Wanaweza kuwa wamevunja roho yako
by using their harsh words.
kutumia maneno yao ya uchungu.
They broken your attitude.
Wakavunja hisia zako.
You no longer feel like you need to complete the journey.
Au unahisi kana kwamba hauwezi maliza hii safari.
But what I know, there is God who binds the wounds and broken people.
Lakini kile ninachojua ya kwamba kuna Mungu mbinguni Anayefunga vidonda na kuna kuponya waliovunjika.
Remember this, that Jesus is available where prayer is not broken.
Kumbuka hili, Yesu anapatikana mahali ambapo maombi haijavunjika.
They can break your spirit, but they cannot break your capacity in prayer.
Wanaweza vunja roho yako, Lakini hawawezi vunja uweza wako wa uombezi.
They cannot break your ability in connecting to heaven.
Wanaweza vunja kuunganika kwako kibinguni.
And when you are connected well into heaven,
Lakini unapojiunganisha vizuri na mbinguni,
the human opinion becomes nothing.
Hali ya ama maono ya mwanadamu haikuwangi na faida tena juu ya maisha yako.
In your life, Their threats becomes nothing.
Maneno yao ya kutia uchungu haikuwangi na faida.
Whatever they say against you becomes null and void in the name of Jesus.
Chochote wanachosema juu yako inakuwa haifanyi kazi tena katika jina la Yesu.
When God has taken over,
Wakati Mungu ameshukulia,
He gives you the spirit of prayer.
anakupa roho ya uombezi.
Remember, the spirit of prayer is the spirit of dependence upon God.
Kumbuka, roho wa maombi ni roho ya uhuru ndani ya Mungu.
When you depend upon the Lord,
Unapomwelekea Mungu, unapomtegemea Mungu, asante.
unapomtegemea, when you depend upon God through prayer, that becomes self-dependency.
Wakati unamtegemea Mungu kupitia maombi, inakuwa ni uhuru kwako.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Can you open your mouth and tell God, Father,
Fungua kinywa chako na umwambie Mungu Baba,
release the power of prayer in me.
achilia roho wa maombi ndani yangu.
I want to pray in truth and in spirit.
Ningetaka kuomba kwa roho na kweli.
Yale niliyopitia yaliumiza moyo wangu. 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 Yale
Niliyopitia
yaliumiza moyo wangu. Yale
Yale niliyopitia yaliumiza moyo wangu.
This morning,
Asubuhi ya leo,
there is something that broke your spirit.
kuna kitu kilichovunja roho yako.
There is that path,
Kuna hako kajia, mapito
mapito, that brought pain in you.
iliyoleta uchungu ndani yako.
This morning, I want to give you a chance
Asubuhi ya leo, nataka kupatia nafasi
to distance yourself.
ya kujiunganisha,
To distance yourself.
ya kujitenganisha
With whatever that brought pain in your heart.
na chochote kile kilicholeta uchungu maishani mwako.
You cannot have a prayer breakthrough
Hauwezi kuwa na upenyo katika maombi
with a spirit of pain in you,
ukiwa na roho ya uchungu ndani yako,
with grudges in you,
ukiwa na kulipiza kizazi ndani yako, na uchungu moyoni mwako.
with bitterness in your heart. Can you take this moment?
Chukua nafasi hii.
Yourself, you know
Unajua wewe mwenyewe
what brought pain in your life.
kilicholeta uchungu maishani mwako.
I want you to release yourself.
Nataka ujiachilie.
Open up your mouth now.
Fungua kinywa chako sasa.
Tell God, Father,
Mwambie Bwana Baba,
I disconnect myself
ninajitenganisha
from men and women
kutokana na waume na wake
who said hurtful words in my life.
waliotamka maneno ya maumivu moyoni mwangu.
I heard what they said and it broke my spirit.
Nilisikia walichosema na ikavunja roho yangu.
I was a hardworking woman.
Nilikuwa mwanamke aliyekuwa anafanya kazi sana,
Negative words
lakini maneno ya kinyume ikanenewa juu yangu.
were shot at me. Painful arrows were released on me.
Mishale ya uchungu ikaachiliwa kwangu,
It broken my attitude.
ikavunja hisia zangu.
Just open your mouth.
Fungua kinywa chako.
I want people to break in this prayer.
Nataka watu wavunjike katika huo uombezi.
I want people to break in this prayer.
Nataka watu wavunjike katika huo uombezi.
Someone somewhere said you will never make it.
Kuna mtu mahali aliyesema hautafika, hautafanya,
It became painful in your life.
Ukawa uchungu maishani mwako.
Yes, God has seen you through.
Ndiyo, Mungu amekuona,
But sometimes you feel like revenging.
lakini mara mingi unasikia kama utalipisha kisasi.
Open your mouth and forgive them.
Fungua kinywa chako na uwasamehe.
Open your mouth and forgive them.
Fungua kinywa chako na uwasamehe.
Open your mouth and distance yourself from them.
Fungua kinywa chako na ujitenganishe mbali sana na wao.
Some people went against the will of your life.
Watu wengi walienda kinyume cha mapenzi yako, wakakuweka mbali,
They pushed you away. It became a source of pain until today.
ikawa ni hali yako ya uchungu mpaka leo.
And for God to open up himself in prayer to you, you have to allow them to go.
Na ili Mungu akufungue, amekutuma ombi, lazima uwaachilie waende, waachilie moyoni mwako.
Allow them from your heart. Funua kinywa chako, anza kusamehe, anza kuwaachilia, anza kuambia Mungu, najifungua mimi mwenyewe, because God cannot release you
Anza kusamehe. Mungu hawezi akakuachilia kama bado umeshikilia wengine.
when you are still holding others. There are some people who came into your life.
Kuna watu waliokuja maishani mwako wakaacha uchungu moyoni mwako, wengine wakavunja moyo wako,
They left bitterness in your life. Others broke your heart, and you had trust in their promises.
na ulikuwa umeamini ahadi zao,
You trusted that they will marry you, but they did not.
uliamini watakuoa, lakini hawakukuoa,
They also left kids or children in your life.
wakakuachia watoto.
And when you look at your children,
Wakati unatazama watoto wako
they look like a sign of pain.
wanakaa kama ishara ya uchungu.
I want you to enter into an agreement with peace.
Nataka uingie katika makubaliano na amani.
I want you to enter in an agreement with peace.
Nataka uingie katika makubaliano na imani ya kwamba kuanzia leo watoto wangu wasio ishara ya uchungu, ni baraka kuanzia leo.
That from today, my children are not a symbol of pain. They are blessings from today. Everybody that went out of your life and you felt their absence,
Kila mtu aliondoka maishani mwako na ukahisi uwepo ama ukahisi hawapo tena, na kuanzia hapo ikawa ni uchungu.
and from there it became painful. I want you now to take dominion over your life.
Nataka sasa uchukue mamlaka juu ya maisha yako.
I want you to release yourself from every holding bondage so that you can see God.
Nataka ujiachilie kutokana na mipango yote inakushikilia, ili ukamuone Mungu.
Open up your mouth, declare and decree that from today there shall not be inhabitant in your heart for evil people.
Fungua kinywa chako, tangaza na uamrishe ya kwamba kuanzia leo hakutakuwa na urithi juu ya moyo wako ya watu waovu
They went out of your life, and some of them, they were holding your life.
waliondoka maishani mwako, na wengi wao walikuwa wamekushikilia maishani mwako.
Allow every pain out of your life.
Kubalisha uchungu wote uondoke maishani mwako.
Allow every grudge out of your life.
Ondoa kulipisha kizazi Kote maishani mwako, kila mtu wa kifamilia aliyeleta uchungu maishani mwako, mwachilie, wakubalishe waende.
Every family member who brought pain in your life, release them. Allow them to go. Allow the pain out of your life.
Kubalia uchungu uondoke maishani mwako.
Every person that brought a time of darkness in your life,
Kila mtu aliyeleta wakati wa giza maishani mwako, biashara, watu ambao ni wabia, mlifanya biashara pamoja, walikuja na wakakufagia.
those business partners who came and washed you away, listen to me.
Nisikize hapa,
If you are never able to release them,
kama haujawahi waachilia, waachilie sasa.
release them now. Those people in the ministry
Watu hao katika huduma
who put pain in your life,
walioweka uchungu maishani mwako,
they brought hurt in your life. They brought wounds in your life. Those people in ministry who came and broke your capacity in ministry. Some of them said you cannot see light in ministry. Some of them said you cannot sing anymore. Some of them said you cannot preach any longer. Some of them, they were driven by the spirit of jealousy. They left you into pieces. Forgive them. There comes a time when we have to collect our pieces back. Some of us could not be serving today. It is only by the grace of forgiveness. It is painful to forgive, but it is powerful. It is painful to allow them to go, but it is powerful. Collect your pieces in prayer. Find yourself again. Some of them pushed you away from your rightful inheritance. You are now suffering, knowing well that there is a place that is called yours. You are a widow or an orphan, wandering around the world, but somewhere, somewhere is seated on your inheritance. Allow them to go so that God can come in. When we allow them out, we allow God in. Some people came and they took your ability from your hands. And from that time you have been living in bitterness. You feel like that grudge can lead to destroy them. Don't do it.
usifanye hivyo, wasamehe tu.
Just forgive them. A day is coming, the Bible has said
Ipo siku inakuja, kama vile Biblia imesema ya kwamba Mungu anapeana siku.
that God is giving us a day. They blocked our vision.
Walipinga maono yetu,
They can now see us on television.
wanaweza wakatuona kwa television.
The vision is activated.
Maono inafanyishwa kazi.
The behavior and character of men
Tabia na mienendo ya wanadamu
cannot block the character of God.
haiwezi ikapinga tabia za Mungu.
The character of God is to bless.
Tabia za Mungu ni kubariki.
The character of God is to make men.
Tabia za Mungu ni kufanya wanadamu.
The character of God is to lift men.
Tabia za Mungu ni kuinua wanadamu.
Imagine, after all that pain, you are still standing.
Kabla ya huo uchungu wote, bado unasimama.
It means God got you.
Inamaanisha Mungu ako pamoja nawe.
You rose beyond their jealousy.
Uliinuka juu ya wivu wao,
You rose above their bad hearts.
uliinuka juu ya mioyo yao mibaya.
You were positioned somewhere.
Ulikuwa umewekwa mahali,
They destroyed you on that position.
wakakuharibu kwa sababu ukiwa bado mahali hapo.
But look at God.
Lakini tazama Mungu,
That was his avenue
hiyo ilikuwa ni njia yake ya kukuinua.
of elevation. Allow them to. Spirituality begins in forgiveness. Tell God, Father, I release them. I allow them to go.
When you forgive, you deliver yourself. When you forgive, you grab your own freedom. When you forgive, you set yourself free. They left a wound in your heart. They left pain. There is no healing if there is no forgiveness. There is no healing if there is no love. We have to forgive and love them. Some of them do not deserve our love, but Jesus commands us so. Some of them do not deserve our attention, but the word of God drives us into forgiveness. We have to forgive. Wasamehe. It was painful. The cut was deep. The break was painful. But we choose to forgive. They punched. They used spears on us, where else they were supposed to use arrows, but they chose to be hard on us. They used hammers on us. They used axes on us. The break was painful. The cut was deep. But we have to forgive.
Lazima usamehe.
We did not deserve what they did to us.
Haikuwa inapasa tupitie yale waliotupitishia.
They became so hard on us.
Walifanyika ngumu sana kwetu.
Some of us did not deserve arrows, spears.
Wengi wetu hatukustahili kurushiwa mishale.
We did not deserve. Our punishment was not that big. But they decided to choose the punishment so that they can satisfy their ego and their pride. Some of us did not deserve that push that was so hard on us.
Ilikuwa ngumu sana kwetu.
We did not deserve that.
Hatukuwa tunastahili kufanywa.
We were not bad. Some of us did not suffer because we were bad people.
Wengi wetu hatukuteseka kwa sababu tulikuwa watu wabaya.
We suffered because of their hate towards us.
Kwa sababu tuliteseka kwa sababu ya chuki zao juu yetu.
But look at us now.
Lakini tutazame sasa.
Look at your life now.
Tazama maisha yako sasa.
You are no longer going hungry.
Wewe leo haulali njaa.
You are no longer going naked.
Hauendi, hautembei uchi tena.
You became a Joseph
Ukafanyika Yusufu
amidst the betrayal.
katikati ya kukataliwa.
You rose again.
Kainuka tena.
When you rise, you no longer revenge.
Wakati unainuka, haulipishi kizazi.
You forgive.
Unasamehe.
It is your time to forgive.
Ni wakati wako wa kusamehe.
Because God said, call me
Mungu alisema niite
when things are no longer working in your favor.
wakati mambo tena hayafanyi kazi kwa niaba yako.
God came for your rescue.
Mungu alikuja ili akuokoe.
It is your time to sanctify yourself through forgiveness.
Ni wakati wa kujitakaza kupitia kusamehe.
It is your time
Ni wakati wako
to declare healing in your life
kutangaza uponyaji maishani mwako
through forgiveness.
kupitia kusamehe.
Some of them called you names that you don't deserve.
Wengi wetu wao walikuita majina ambayo haukuwa unastahili.
Some of them
Wengi wao
brought you from the position of your employment.
wakakuondoa mahali ambapo ulikuwa umeajiliwa.
But look at your life today.
Lakini tazama maisha yako leo.
But look at your life today.
Tazama maisha yako leo.
He has done so much for you that you cannot even explain.
Amekutendea mengi ya kwamba hata hauwezi ukaelezea.
It will take years for you to tell people what he has done for you.
Itanyakua miaka ili uelezee watu vile Mungu amekufanyia.
Now I want you to open your mouth and thank God.
Nataka uinue kinywa chako na umshukuru Mungu.
Open your mouth and tell God, thank you for everything.
Fungua kinywa chako na umwambie Mungu asante kwa kila kitu.
Thank you for remembering me.
Asante kwa kunikumbuka.
Thank you for remembering my life.
Asante kwa kukumbuka maisha yangu.
Sometimes God is seen in our lives
Mara mingi Mungu anaonekana maishani mwetu wakati tunampatia shukrani.
when we begin giving thanks. Enter into a mode of thanksgiving.
Ingia katika hali ya kumshukuru.
Just give thanks to God.
Shukuru Mungu.
Give thanks to God.
Shukuru Mungu.
Thank Him for your life.
Shukuru kwa sababu ya maisha yako.
Thank you for the breath of life.
Shukuru kwa sababu ya pumzi ya uhai.
Open your mouth and declare that I shall live in thanksgiving because Jesus has seen me through.
Fungua kinywa chako na utangaze ya kwamba nitaishi kwa shukrani kwa sababu Mungu amenionekania.
I was not supposed to be where I am today.
Haikustahili niwe mahali nilipo leo.
I didn't deserve this favor, but God qualified me for this.
Sikustahili kibali, lakini Mungu amenithibitisha kwa hili.
Just open your mouth and thank Him.
Fungua kinywa chako na umshukuru Mungu.
I am not supposed to be wearing what I'm wearing today.
Sistahili kuwa navaa vile ambavyo ninavaa leo.
I am not supposed to be standing where I'm standing today.
Haistahili nisimame hapa niliposimama, lakini kwa sababu ya neema, neema ya Mungu,
But the grace of God carried me to places of God where I could not stand before men.
mahali singesimama mbele ya watu, sasa ninasimama mbele za Mungu na hao watu.
Now I am standing before God and those men. If your heart can sink in thanksgiving, this also must break you.
Kama moyo wako unaweza shukuru, mai lazima
This also must move your heart.
itembeze moyo wako.
Because when you look at your life and remember the journey, the process was so painful for you.
Unapotazama moyo wako na kukumbuka safari, safari ilikuwa ngumu kwako.
Some of us went through a hard process. The process was painful. But we thank God because of the final material that we have become.
Lakini tunashukuru Mungu kwa kile tumefanyika.
We have to thank Him because of what we became.
Lazima tumshukuru kwa sababu ya kile tumefanyika.
We can see His hand upon our lives.
Tunaweza ona mkono wake juu yetu.
Many times we ignore the presence of God in what we are doing.
Mara mingi hatuoni uwepo wa Mungu kwa kile ambacho tunafanya,
And we concentrate with what men are doing unto us.
na tunaangalia kile wanadamu wanatufanyia.
It is our great time that we forget what men
Ni wakati wetu mkuu ya kusahau wanadamu wanachofanya kinyume chetu,
are doing against us and concentrate with what God has made us to be.
lakini tuangalie kile Mungu ametufanya.
He has washed us.
Ametuosha, ametulisha,
He is feeding us. He is providing for us and to our children.
ametupatia kila kitu, na kwa watoto wetu tuna sababu ya kumshukuru.
We have every reason to thank Jesus. He has healed us.
Ametuponya,
He has beautified us in His time.
ameturembesha kwa wakati wake.
Look at the glory upon our heads.
Tazama utukufu juu yetu,
Look at the good name upon our lives.
angalia majina mazuri juu ya maisha yetu.
Indeed, He has made us to be precious.
Kwa hakika ametufanya tuwe wa thamani.
The whole world is calling for us.
Dunia mzima inatuita,
The universe is demanding for us.
hali zinatuita,
Just because the Lord came and see us through.
kwa sababu Mungu alikuja na akatutazama.
Open your mouth and tell Him thank you.
Fungua kinywa chako na umwambie asante.
Thank you, Father, because of my family, that we no longer suffer like before.
Asante kwa familia yangu, hatuteseki kama hapo awali.
You have given us food and shelter.
Umetupatia chakula na chakula, umetuvalisha e Bwana, hatuteseki kama mbeleni.
You have clothed us, O Lord. We no longer struggle like before. Thank you, Jesus Christ.
Asante Yesu,
I don't take it for granted.
nilishughulika jambo la kawaida,
It is your provision that has seen me through.
lakini ni mkono wako.
I thank you, Abba Father.
Asante Bwana,
Thank you for agape love.
asante kwa upendo wa milele, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name. Thank you, Jesus Christ, for crushing the head of my oppressors,
Asante Yesu kwa
that they can no longer access me. You have made my path limited from my enemies. You have straightened my highways. You have filled up the holes and leveled the mountains on my behalf. I Have every reason to thank you, Jesus.
Niko na kila sababu ya kukushukuru Mungu.
I have every reason to thank you, Jesus.
Niko na sababu ya kukushukuru.
Thank you for paralyzing every negative power against my life.
Asante kwa kuondoa kila nguvu zilizo kinyume na maisha yangu.
I have every reason to thank you.
Nina sababu ya kukushukuru.
Thank you for allowing the discipline of prayer in my life.
Asante kwa kuamrisha tabia za maombi maishani mwangu.
I thank you for allowing the movement of the Holy Spirit in my life.
Asante kwa kukubalisha mtembeo wa Roho Mtakatifu maishani mwangu.
I am walking with him and I can see the results.
Ninatembea naye na ninaweza ona matokeo.
Thank you, Jehovah, for crushing every unfamiliar behavior from my life.
Asante Jehova kwa kuondoa kila tabia za kuonekana maishani mwangu.
Thank you for giving me dominance over sin,
Asante kwa kunipatia utumizi
that I can rise against every evil secret.
ya kwamba ninaweza inuka juu ya asili za kishetani.
I don't take your holiness for granted,
Sichukulii utakatifu wako kikawaida,
because it is the essence of your character.
kwa sababu ni manukato ya tabia zako.
Thank you, Jesus Christ.
Asante Yesu Kristo, ninakushukuru,
I thank you. I thank you.
nakushukuru.
I thank you, Jesus. I thank you, Jesus. I thank you, Jesus.
Asante.
It is the power of prayer that has done this.
Ni nguvu za maombi zimefanya haya.
Nasema asante, nasema asante, asante ewe Mungu. Oh, nasema Baba, nasema oh, nasema oh, nasema nasema Baba, nasema asante ewe Mungu. Oh, nasema asante, nasema Baba, nasema asante